Uhali gani mtazamaji wa Kajenjere TV? Bwana, leo nipo na Chenjeu, mtaalamu wa kuhakikisha kwamba mbavu zako zinafurahi, moyo wako unakuwa upo taradadi, si ndio? Huyu hapa mzee wangu, inakuaje?
Bwana shwari kama kawa.
Kama kawa, unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi.
Hongera sana, nimefurahi umekuwa ni miongoni mwa wachekeshaji ambao mimi nawafuatilia sana.
Ya, asante bro.
Kazi zinasemaje?
Kazi ziko poa, ya kama unaona hivyo.
Au sio?
Yeah.
Mafanikio nini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio? Nimeona hivi karibuni nyuma huko kidogo kulikuwa na misunderstanding baina yako wewe na Mr. Navvy. Nimefurahi sasa hivi kila kitu kimekaa sawa. Nataka nifahamu japo kwa ufupi tu wewe Chenjeu kama Chenjeu, Mr. Navvy pamoja na Marioo. Hii combination ilikuwaje mpaka ikatokea nyie mkapatanishwa naye?
Unajua sijui niseme kitu gani, lakini hivyo kama wanazani wafahamu zilitokea mistake hizo za ugomvi, lakini pia my brother Marioo ni mtu ambaye alikuwa anatufuatilia sana. Kwa hiyo hata ilivyotokea mistake hizo za kugombana gombana, kuumizana, my brother alikuwa hakupenda au hakupendezwa na iko kitu, na sio brother tu, bali hata watu ambao wanatufuatilia, mashabiki zetu walichukizwa sana.
Walichukizwa. Okay.
Na pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Marioo si ni mtu ambaye tunamheshimu na pia tunapenda kitu ambacho anachokifanya, na alafu tunaheshimu ukubwa wake. Kwa hiyo pia tulipata wito wa kutuita, kutukutanisha mimi na yeye, kwa sababu pia tunafika pale kwa Marioo sikujua kama Navvy yupo, lakini yeah, sikujua kama Navvy yupo, lakini nafika pale nakutana na Navvy, nikasema oh my God.
Oh. Yaani ni kama simu alipiga Marioo, bwana Chenjeu njoo Navvy njoo.
Kwa hiyo pale nimefika nikamkuta Navvy, nikasema hizi mdogo wangu sijui atakuwa ameshika kisu pia, unajua vitu fulani hivi.
Kwamba leo mtiti leo.
Nikasema leo mtiti, lakini bro kakuta ametukutanisha na ametuambia tusalimiane, kwa sababu pia tulikuwa kama design fulani hivi, unajua kila mtu kamnunua mwenzie.
Mmekunjana.
Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, my brother aliweza kutuunganisha tena.
Ndio.
Nadhani video umeziona ya Marioo akiwa anatuongelea.
Unyama sana. Kuna baadhi ya comment mimi nilipita nazo kule, watu wengine wanasema kwamba ile ni kiki mmetengeneza, wengine wapo wanaosema kwamba nyie mmemlipa Marioo, yani kwamba baada ya kutengeneza kiki mkaja mkamlipa Marioo ili mambo yenu yaende. Ni kweli kwamba mlimlipa Marioo ili swala likae sawa na kwamba ni kiki ambayo mlitengeneza kitambo?
Iko kitu hapana. Kwanza na sisi hatuna uwezo bro kumlipa kwanza Marioo. Yaani kusema eti tumlipe kwa sababu atufanyie kitu fulani, iko kitu hapana. Yaani mpaka unamwona Marioo amesimama pale. Yaani sijawahi kuona kwanza comedian wakigombana afu kaja kupatanishwa na msanii, yani wa muziki yoyote yule ambaye ni mkubwa.
Na Marioo
Sasa sijui niseme kitu gani. Hakuna kiki, imekuwa kubwa sana.
Imekuwa kubwa sana hiyo.
Yaani hakuna kiki, ni kitu ambacho ni cha kweli na watu wanajua kabisa kitu ambacho kimetokea.
Au sio?
Watu wanajua kabisa. Ila kuna watu ambao wana mapungufu ndio wanaweza kusema kiki, lakini ni kitu ambacho cha kweli kabisa.
Sawa sawa. Ni kitu gani kilipungua baada ya nyinyi wawili kutokuwa pamoja? Kwani wewe ulikuwa unafanya kazi peke yako na yeye peke yako. Unafikiri kitu gani kilipungua?
Ni vitu vingi ambavyo vimepungua. Unajua watu wakiwa wanawapenda watu wawili alafu ikatokea hizo labda ugomvi au mkawa mmetengana, kuna baadhi ya video unaweza ukaposti unakutana na comment, sasa hivi haufanyi vizuri, tangia umeachana na yule bwana umeshuka, mrudie mshikaji.
Ndio. Umeshuka.
Unaelewa hivyo vitu.
Na kusoma.
Hata yeye pia alikuwa anapata hizo comment sana na za kuambiwa bwana mrudie Hamisi Chenjeu, mfanye kazi, nyie mlikuwa mnanoga, bondeni ulikuwa kubwa sana.
Chenjeu. Kubwa sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa ni sisi tuseme, sijui niseme kitu gani. Lakini nilikuwa naona vitu ambavyo navipata sometimes mtu anakuambia hujui, Navvy anajua sana wewe hujui, wewe Navvy alikuwa anakubeba hivi, unajua vile vitu. Lakini mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko wote tena pamoja. Sasa hivi hizo comment hapo.
Nikukurudisha nyuma kidogo, hizi misunderstandings zilizotokea, Mr. Navvy alifunguka vingi sana, ikiwemo yule mwanamke ambaye kwa mujibu wake alikuwa anasema kama anakupelekesha. Majibu yako vipi kwako wewe kwenda kwa shabiki yako ambaye bado ana wasiwasi juu yako kwamba unaweza ukatekwa tena na mwanamke, mambo yakatokea yale yale, unamwambia nini?
Cha kwanza niseme tu kwamba iko kitu kwanza kiweze kutokea, na pia ni utoto, licha ya utoto na kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu. Yaani huenda ndo Mwenyezi Mungu amepanga kwamba kuachana na huyu mwanamke mtapitia katika njia hii ya migogoro hii. Umeelewa?
Kweli.
Lakini mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu, niko mwenyewe, niko na ndugu yangu tunafanya kazi, lakini sipendi kumzungumzia mwanamke kwa sasa.
Ndio.
Sasa hivi tunataka tuzungumzie kazi.
Kazi tu, au sio?
Yeah. Yeah.
Nataka nikukumbushe kitu. Kuna content yako moja umeiposti kama sio jana juzi, ikizungumza swala zima la huyu mtu wa ndogo.
Haijawahi kuwa taharuki nyinyi kutokana na zile comment watu wanaamini kwamba masuala ya ndogo tena haya mzee wangu, mbona Chenjeu na Mr. Navvy watatia vitu kama vile ambavyo hatuvielewi. Kwa nini nyinyi hamjawahi kupata wasiwasi juu ya watu wanavyoongea hivyo?
Yaani hivyo vitu vipo, yani sisi tunashoot vitu ambavyo viko reality kwa sababu hivyo vitu vipo. Kuna watu wa design hiyo, nadhani unajua, unafahamu. Kuna watu wanapenda hiyo michezo, wapo. Lakini hizi clip zetu hizo za mtu chochote kitu au mtu ndogo ni clip ambayo inafundisha, yani inakueleza, yani ina picha tu ukiona unaelewa. Ina maana kuna watu unaweza ukakutana nao labda akakutoa hivi, twende bwana tukalewe.
Au sio?
Ukiona mistake, kuna vitu fulani hivi unajua
Uelewi, wewe mtu chochote kitu. Oa Navvy njoo, hebu Navvy njoo tumalize.
lazima ufanye hivi. Lazima ufanye sisi hawa.
Tumalize.
Sisi hawa.
Mtu achochote kitu maana yake nini?
Basha. Kwa hiyo sasa hivi swala la basha ulisikiagi sasa hivi alipo. Kwa hiyo sisi ndo tumekuja kubadilisha neno basha kuja mtu wa chochote kitu, mtu wa ndogo.
Chochote kitu. Okay.
Kuna vijana wale ambao wanapenda sana maisha yale rahisi.
Rahisi.
Kwa hiyo sasa sometimes city, yani wabongo wanachoshindwa kuelewa kwamba huyu mwana ingekuwa inatimia anaondoka na ule mshikaji, ndio ingekuwa sisi tunahamasisha hayo mambo ya wanayoyasema, lakini tunaonyesha swala ambalo linahusika kwamba mwana wanamuingiza mkenge, lakini pia tunaonyesha njia ya nini kukataa, lakini kwa njia ya comedy.
Kukataa. Okay.
Kwa haya mambo yanaendelea, ndio maana unakuta hizi content zimepata umaarufu. Ingekuwa sijapata yani content hazipo, watu wasingezipenda. Kwani wa comedians wangapi wanafanya content hazijani? Sisi ndio watu content ambayo tuliiacha, lakini bado tumeirudia, bado ipo on top.
Namba 1.
Sababu tumeshoot content jana hadi sasa hivi ina comment 1000, like 20,000, haijatimia one day.
Inakimbiza. Do.
Kwa hiyo ni content ambayo watu waliimisi, inafundisha na bado ziko nyingi, kwa sababu hatukutaka turudi kama mwanzo, lakini kwa sababu watu wanapenda tulivyokuwa mwanzo, tunawaanzia kule tunaenda kimataifa zaidi.
Wanapenda. Ili muendelee. Sawa sawa. Kuna comment moja niliona, tumalize na hili. Mtu anasema Navvy mbona kama kafanana na Marioo?
Sasa basi mimi na Marioo tutakuwa baba mmoja mama mmoja, kwa sababu wanasema sauti imefanana na Badi, mimi muonekano nimefanana na Badi. Nini sasa yaani kinachoendelea? Itakuwa baba mmoja, ila tu ndo mzee Omari Nyembo inabidi aongee vizuri.
Mzee Omari Nyembo, mzee wa Marioo, hebu ongea vizuri. Kuna kitu gani hicho ambacho kinaendelea kati yao? Ni jokes tu ambazo zinaendelea hapa. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, asante. Nyuma ya kamera anaitwa Eric mtaalamu huyu, na hakikisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Karibu.